Nataka kuzungumza nini hapa kabla sijamaliza kipindi chetu? Na bila shaka utaniuliza, Mchungaji Kimaro, je, Afrika tumelia? Afrika tumelia machozi mengi. Na kama tumelia, what is the destiny? What is the destiny of Africa? What is the future of Africa? Ni jambo gani ambalo Afrika iliyolia kiasi hiki kwa machozi mengi? Years and years. My God, my Lord. Nimekuambia kuna machozi ya muda mrefu ambayo watu wamelia. Taifa la Israeli limewahi kulia miaka 450. Lakini nataka nikuambie taifa la Afrika, Afrika tumelia zaidi ya miaka zaidi ya 3000. Tuna machozi yanaenda karibu miaka 3000 ya bara la Afrika, the black continent. We cried a lot. Lakini tunamjua Mungu wetu ambaye ameahidi ya kwamba tukipanda kwa machozi tutavuna kwa vigelegele vya furaha. Nataka nikuhakikishie, lazima Afrika machozi yake hayatapita bure. Mungu ameyahifadhi kwenye chupa yake na yameandikwa kwenye kitabu chake. Na utaniambia, mchungaji, unataka kusema nini? Ndio maana nimekusomea kitabu cha Isaya. Na mimi nataka nikurudishie tena pale ili uweze kuelewa sawa sawa katika hicho kitabu cha Isaya nilichokisoma. That is the promise of Africa. Ahadi ya Mungu imetujaribu Afrika. My God, my Lord, I like that. Ninapenda sana hilo neno la Mungu hapa. My. Napenda sana neno hilo la Mungu. Anasema ile ahadi ya Mungu ilitujaribu. Ahadi ya Mungu juu ya Afrika imetujaribu. Na ninataka niwaambie, najua kuna watheolojia bingwa duniani na hata naruhusu mjadala wa kitheolojia kwa watheolojia wote duniani wanafahamu. Lakini watheolojia wanafahamu kitabu cha Isaya mlango wa 19 na wa 20, na umeandikwa pale juu katika kitabu cha Ufunuo katika kitabu cha Isaya 19 na 20. Na watheolojia wanajua ni mfumo tu wa uandishi, lakini actually kitabu cha Isaya 19 na 20 ni ufunuo juu ya Afrika. Nasema ufunuo juu ya Misri. Pale juu pameandikwa katika Biblia nyingi, ufunuo juu ya Misri. Africa, African, we cried a lot some years. A lot. Tumelia sana kwa machozi mengi na kwa muda mrefu. So what is the next? Lakini ahadi ya Mungu imetujaribu Afrika. Are we together? My God, my Lord. Leo inawezekana na kuchemsha na kuchanganya kama chips mayai, lakini I'm theologian. Hiyo ndio kazi ya watheolojia, kukuvuruga. Ndio tumesoma. Mimi sijasoma kupasua, kujenga, labda kukata nondo. Nimesoma miaka 5 theology. Sijasoma kupasua mtu moyo wala kumwaga zege. Nimesoma kukuchanganya kama hivi ninavyokuvuruga sasa. Ndio kazi yangu hiyo. Sasa hebu soma pamoja nami kitabu cha Isaya mlango wa 19 ule mstari wa 24 na 25. Theologically, wale watu wanaofuatilia mambo na mambo ya kitheolojia, tunazungumza juu ya promise, the promise of Africa, the blessing of Africa, ahadi ya Mungu juu ya Afrika iliyotujaribu kulia zaidi ya miaka karibu 3000 kabla Yesu hajazaliwa. African, we cried a lot. Tuna miaka 2000 tangu Yesu amezaliwa, lakini tumelia miaka hata 2000 kabla pia Yesu hajazaliwa. We cried a lot. Tangu wakati safina ya Nuhu, Nuhu anatoka kwenye safina, tumelia. Lakini ahadi ya Mungu imetujaribu. Kitabu cha Isaya, Biblia inasema hivi: katika siku hiyo, siku zijazo kabla Yesu hajarudi, katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia. Tumewahi kutabiriwa ya kwamba tutakuja kuwa a very blessed, blessed nation, taifa lililobarikiwa, na Afrika iwe baraka kati ya dunia. Anasema hivi, watakuwa baraka kati ya dunia, kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu. Nilishawahi kuzungumza hapa juu ya the destiny of Africa, Africa in future. Nilishawahi kufundisha sana, na pengine nipo kuandika kitabu hicho kinachohusiana na Africa in future. Na nimekuwa nikizungumza na vijana mashuleni, na nilikwenda kufundisha shule moja hapa Dar es Salaam, huko mkoa wa Pwani, na shule nyingine ya Agape Lutheran. Nikafundisha pale juu ya Africa in future. Nikawafundisha wale wanafunzi, waliapa kulala darasani na wamefaulu. Ni form 4 iliyomaliza mwaka jana. Zaidi wanafunzi walikuwa kama wanafunzi 100 plus, lakini karibu 98 walipata division 1, na most of them walikuwa wanafanya masomo ya sayansi.
Lakini kwa nini walikuwa motivated kiasi hicho? Ni baada ya kujua the future of Africa na namna ambavyo Mungu ameahidi juu ya Afrika, na lazima vijana wote waelewe ya kwamba ni lazima wasome, ni lazima wazichuchumilie baraka ambazo Mungu ametuahidi katika Afrika, ijapokuwa ahadi yake imetujaribu. Sasa Mungu anasema ya kwamba Afrika itakuwa ya kwanza duniani, alafu itafuata Asia, alafu Israel. Unaposikia mahali popote pamezungumzwa juu ya Ashuru ni Asia. Ashuru ni Asia. Kuna dunia ina watu wa aina tatu. Labda nifafanue kabla sijaendelea mbele. Dunia ina watu wa aina tatu. Kwanza, dunia ina watu wa aina tatu kwa sababu dunia inatokana na watoto watatu wa Nuhu waliotoka kwenye safina. Are we together? Na tuna watoto wa Ham, Shem na Yafeti. Yafeti ni wazungu, Shem ni wa Asia au wa Asia, na Ham ni wa Afrika. Hao watoto watatu wa Nuhu. Na dunia ina watu wa aina tatu. Sasa hapa anasema Afrika itakuwa ya kwanza, itakuwa a very blessed nation kwa dunia, itakuwa ya kwanza duniani kwa baraka na kwa utajiri na kwa kila kitu. Sasa usiniulize how, kwa sababu ahadi ya Bwana imetujaribu. Leo unaweza kuona kama ni bara ambalo halina maana, lakini I'm telling you sure, Mungu wetu atatufikisha hapo na tunatumaini la kufika hapo with no doubt. Alafu ya pili itafuata Asia. Alafu Israel yenyewe imetamkwa kipekee kabisa, lakini Israel, baraka za Israel kabla Yesu hajarudi zitakuwa za tatu. Waisraeli watakuwa, Wayahudi watakuwa watatu. Wa kwanza watakuwa wa Afrika, wa pili wa Asia, Ashuru, alafu Waisraeli watakuwa watatu according to the Bible. Na hii itatimia kwa sababu yale yaliyotabiriwa kwenye hichi kitabu cha Isaya, ikiwa yalitimia Afrika, kwa nini hili lisitimie? Mimi nawaambieni hivi leo, litatimia bila shaka. Nawaambia kwa neno la Bwana, litatimia bila shaka. Unajua mimi nilipoenda Marekani na nchi nyingine za Ulaya, halafu nikisoma ile neno la Isaya nasema, yani huku jamaa walivyo mbali, halafu kwamba Afrika inakuja kuwa ya kwanza duniani, hiyo overtake itatokeaje? Ni speed ya namna gani itatokea Afrika? Lakini nimekuwa nikiwaambia vijana wa Afrika ya kwamba neno la Mungu halitamrudia bure. Akiwa Mungu amesema na ahadi yake imetujaribu. Tumeshapanda kwa machozi mengi. Tumepanda kwa machozi ya vita, tumepanda kwa machozi ya kuuzwa, na machozi haya yameandikwa kwenye hii Biblia, kitabu cha Ufunuo, kitabu hiki cha Isaya 19 na 10 na 20. Soma uone mambo ambayo yalitokea na yalipata Afrika. Pengine unaweza usinielewe sawa sawa. Labda nikusomee tu mambo machache hapa kwa haraka haraka, ili ujue ya kwamba ikiwa haya yalitokea Afrika, hilo la baraka halitaacha kutokea, lazima litatokea tu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 19. Nitaanza kusoma Isaya 19, hata nisome kwanza mstari wa kwanza kwa haraka haraka uweze kuelewa. Biblia inasema hivi, kitabu cha Isaya mlango wa 19, Isaya 19, ufunuo juu ya Afrika. Biblia inasema hivi: tazama Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Afrika, na sanamu za Afrika au Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Ukisikia mahali pameandikwa Misri according kutokana na Biblia hapa naposoma, ujue tunazungumza juu ya mambo ya Afrika. Na nami ninawaamsha wa Misri juu ya Wamisri wao, watapigana kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Hivi ni vita vya kimbari. Tunajua habari za Rwanda na Burundi. Tunajua juu ya halaiki iliyokufa huko. Tunajua juu ya vita vya kikabila. Tunajua ukabila wa Kiafrika wa kikanda. Tunajua namna ambavyo watu hawa wa Afrika wameuawa, na tumechochewa kwa mitutu ya bunduki. Tumepewa mitutu ya bunduki kuuana, wakati dhahabu na vitu vyetu vingine vikihama vya thamani. Tunafahamu. Lakini ni andiko ambalo lilikuwa limeandikwa kwenye kitabu cha Isaya juu ya mapigano ya nchi kwa nchi, kabila kwa kabila. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitayabatilisha mashauri yake, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa sanamu zao na kwa waganga na wapiga ramli na wachawi. Yani before Christianity, mambo ya uganga, ramli, uchawi. Hata Musa alipokuja Misri alikuta kuna kalmanzira vibaya mno, akileta nyoka na wenyewe wanaleta nyoka. Teknolojia ilikuwa kubwa, sema ya Musa ilizidi kidogo tu. Nami nitawatoa hao waganga na wapiga ramli na wachawi na kwa wachawi. Nami nitawatoa hao wa Misri na kuwatia katika mikono ya bwana mgumu na mfalme mkali, wa Misri na kuwatia katika mkono wa Bwana mgumu na mfalme mkali, atawatawala, asema Bwana wa majeshi. Kutawaliwa, mambo ya ukoloni, kulima kahawa, alafu wazungu wanachukua kahawa, mashamba ya kahawa, mashamba ya katani, ule utawala ambao tulizungumzia mambo ya ukoloni na ukoloni wa mambo yote mnaofahamu, sina haja ya kurudia hapa. Na lakini nasema maji ya baharini pia yatapunguka na huo mto utakauka na kuwa pakavu. Vijito vya mto vitatoa uvundo na mifereji ya Misri itakuwa haina maji mengi, itakauka. Manyasi na mianzi itanyauka. Vitu vimeavyo karibu na Nile. Sasa nikikwambia juu ya Afrika, mto Nile ambao umeanzia hapo ziwa Victoria. Nasema vitu vimeavyo karibu na Nile, katika ukingo wa Nile, vyote vilivyopandwa karibu na Nile vitakauka na kuondolewa na kutoweka. Na wavuvi wataungana wote, wavutao ndoana watahuzunika, na watandao jarife ya maji watazimia. Sasa mto Nile umetajwa hapo, lakini anazungumza mambo mengi. Lakini amezungumza mambo mengi katika hicho kitabu cha 19. Amezungumza mambo mengi ambayo kimsingi ukiyapitia yamepitia Afrika. Sasa njoo mlango wa 20. Nataka kuzungumza na wewe mlango wa 20 mstari wa kwanza. Katika mwaka ule jemedari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha nabii Isaya. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha nabii Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka mitatu juu ya Misri na juu ya Kushi. Misri na Kushi, that is Africa. Kusikia Misri na Kushi, Kushi ni hapo Ethiopia. Misri na Kushi. Na kuna wakati mwingine Biblia inaandika Misri, Kushi, Ethiopia ambayo ni Ethiopia, alafu kuna Libya pamoja na Putu. Ukisikia hivyo ujue that is Africa. Na anasema hivi, anasema hivyo hivyo mfalme wa Ashuru, anasema kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka mitatu juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri, watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu na matako yao wazi, Misri iaibishwe. Sasa ngoja nizungumze kidogo hapa juu ya nao mstari wa 5 anasema nao watafadhaika na kuona haya kwa ajili ya Kushi matumaini yao, na Misri utukufu wao. Nataka niishie hapo kwa leo. Nataka nifafanue kidogo tu mambo ya kitheolojia yanayohusiana na juu ya Afrika tunapozungumzia Kushi. Na unaposikia Kushi ni kuanzia Ethiopia mpaka South Africa. That time ilikuwa inaitwa Kushi. Na kuanzia Ethiopia mpaka kaskazini Liberia kule juu ilikuwa inaitwa Misri. Kwa hiyo ukisikia Kushi na Misri ni Afrika pase. Na inaposema Kushi ambako ni upande huo kuanzia Ethiopia mpaka South Africa, ya kwamba watatembea miguu yao ikiwa peku na watatembea uchi. Nilishawahi kufundisha tena hapa. Nikasema na watauzwa na mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru ni Waarabu, Waashuru ni Waishia Waarabu. Na biashara ya utumwa ambayo ilifanyika sana ukanda huo wa kuanzia Ethiopia mpaka South Africa. Lakini ilishamiri sana hapa Afrika ya Mashariki. Na njia ya watumwa na soko la watumwa lilikuwa Bagamoyo na Zanzibar, zaidi sana hapa Tanzania. Na hata ukisikia Kunduchi, yani hao Waarabu walikuwa wakija kutoka, baba zetu wakitoka kule Wanyamwezi, Wasukuma, wanakuja mpaka soko la Kariakoo, wanakuja pale Kariakoo Tandamti, wanaondoka Kariakoo, wanapita ili eneo la Kunduchi, wanapita mpaka wanakwenda Bagamoyo, alafu Bagamoyo wanaenda kupandishwa boti, wanakwenda Zanzibar, Zanzibar wanaondolewa. Sasa ndio soko kuu lilikuwa pale na watu wanatawanyishwa pote duniani. Na hawa wakati walipokuwa wanapita huu mwambao wa huku Kunduchi Mbezi Beach huku kuna walikuwa wako uchi. Kwa hiyo watu waliowaona hawa babu zetu wakipelekwa na wale Waarabu walikuwa wanawaona wakiwa uchi, na hiyo wakawa wanaita hiyo njia ya kwenda Bagamoyo kwamba ni Kunduchi. Na that's why ya hilo jina la Kunduchi. Na inawezekana hata leo kuna watu wanakaa Kunduchi, lakini nawatakia pia afya njema kuendelea kukaa huko Kunduchi, isipokuwa they have to think about that.
Lakini hiyo Kunduchi inatokana na kitabu cha Isaya kilichotabiri ya kwamba baba zetu watatembea uchi. Sasa mimi nimekuwa nikichallenge wa theolojia wengi ya kwamba ikiwa haya yote yalitimia, na tena ikiwa yalipitia hapa kwetu Tanzania mpaka tuna eneo ambalo linaitwa Kunduchi leo, sioni mashaka ya kwamba blessing ya Afrika pengine naweza hata ikaanzia Tanzania, I don't know. Lakini nataka kuzungumza, nataka niseme ya kwamba ahadi ya Mungu wetu imetujaribu. Bwana asifiwe.